Rema ameonekana India akiperform, lakini pia ameonekana kwenye Wireless Festival akiperform.
Yeah.
Rema kiukweli amepiga mtojo mrefu kino.
Yeah. Jana muimagine mwanangu siku kama leo yani hana haja ya kuamka saa 11, saa 12 mwanangu, nalala zako mpaka saa 6 hivi kwa sababu weekend umeitumia vizuri.
Yes.
So mimi kama mimi ndio Rema leo naweza nisiamke yani. Lakini I'm very sure asha kupiga pesa ndefu zaidi ambazo amepiga mfululizo hizi hapa. Lakini hizi hata kama sio ndefu lakini ni nzuri kwa sababu zimeambatana.
Sema hizi ndefu. Hizi ni ndefu sana. Hizi mimi na uhakika ni ndefu sana. Hizi mimi na uhakika ni ndefu sana.
Yeah, ni ndefu sawa, lakini huenda kaa kuna ndefu ambazo asha kuzipiga once. Hizi zinanoga kwa sababu gani? Zimeambatana mwanangu.
Kupata tu opportunity ya kwenda kuperform kwenye ceremony ama harusi ya mkubwa Ambani huko India.
Lakini Rema India kama kwao unajua. Kule wanamkubali ile mbaya.
Najua, lakini the fact kwamba ile pesa
Si kama Rayvanny tu huko Mbeya Mbeya wapi huko.
zaidi ya bilioni, zaidi ya mabilioni.
Yeah man, it's a huge amount.
It's a huge amount of money, you know? Yeah, so ukiachana na Rema leo kwenye Crew Soundcheck tumepiga ngoma ya Asake kutokea Nigeria.
Asake.
Actually weekend ilikuwa na mambo mengi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vili happen, unajua wenzetu Marekani wana festivals nyingi sana. Kuna Coachella, unajua kuna iHeartRadio Festival, kuna Wireless Festival.
Yeah man. Yeah. Yeah.
So mi leo nitazungumzia hii Wireless Festival ambayo ili happen kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Yeah. Jumapili, yeah man.
You see? Yeah. Kulikuwa kuna performance nyingi sana by the way. Yeah.
Yeah.
Performance zilikuwa nyingi za kutosha. Nicki Minaj pia alikuwa ni headliner wa Ijumaa, you know, ambapo alikuwepo pia Ice Spice, Doja Cat, Sexyy Red, Sean Paul man, sikuona show zake muda mrefu sana.
Headliner, yeah man. Ijumaa. Yeah, Sean Paul.
So 21 Savage, Don Toliver, Rema pia, Asake waliperform, Gunna, Shallipopi.
Shallipopi, yeah.
Ndo kitu kizuri ambacho nimekiona kwenye ile show.
Oh yeah?
Shallipopi. Sijawahi kumkuta huyu jamaa pia akiperform kwenye show kubwa. Sijawahi kumzingatia huko.
Okay.
So wakati namkuta huyu mshikaji anaperform kwenye Wireless Festival na Rema, we ilikuwa noma sana, you know. J Hus kutokea UK.
J Hus, yeah.
Yes, kuna washikaji wengi pia ambao walikuwa na perform. Future alikuwepo pamoja na Metro Boomin ambao ilikuwa ni surprise guests.
Yeah man.
Waliingia pale kama surprise, yani ile wanakimbia. Oe, ala mwanangu.
Yeah, Jumapili, eh? Jumapili, Jumamosi.
Future ilikuwa Jumamosi. Yes,
Jumamosi, yeah man.
Jumani ambapo Jumamosi surprise ndo alikuwa Future, you know?
Yeah man.
Yes, so miongoni mwa show ambazo sasa hivi zinazungumziwa sana ni hii Wireless Festival baada tu ya kuyaweka wa Nigeria wa kutosha. Good thing ni kwamba pia nimemwona Uncle Waffles kutokea South Africa alikuwepo.
Uncle Waff. Yeah man. Isema Uncle Waff bana.
Mbaya sana yule.
Mbaya lakini kama I don't know kama alikuwa happy na ile performance yake hii ya Wireless.
Kwani ilikuwa mbaya? Wewe umeangalia mwanzo mpaka mwisho.
Hakupata ile
Airtime.
not only airtime, ile shangwe ambayo wasanii wengine walikuwa wanaipata.
Shangwe.
Yani she was dancing but
Basi mimi imekuwa tofauti. Mimi katika msanii nimeona amapiano, yani I mean imepigiwa shangwe.
mimi nimeona kama hajapata shangwe kubwa. I don't know, labda mimi nilitazama kwa upande wangu, but niliona kama watu wachache sana walikuwa na vibe na yeye.
Mimi nimeona amepewa vibe kubwa sana. Nahisi maybe tuko tofauti kwenye kuona pia, you know.
Yeah.
Msanii ambaye pia amenifanya pia nione mziki wetu huku kwamba tuna mimi natamani siku moja pia Bongo Flava iende kule. Ni Asake alivyokuwa akiperform Bandana, you know.
Yeah.
Wakati ana perform kuna mwanadada anaitwa Miss London.
Yeah.
Na yupo kwenye industry, yuko backstage, yuko kwenye watu analia.
Oh yeah. Analia kwa sababu amekuwa
Amekuwa kwanza surprised. Yani unajua wewe ni msanii gani leo akija unaweza ukalia?
We mimi siwezi lia.
Mimi kulia nitalia.
Me to be honest, itakuwa tu ile excited like jamaa nilikuwa namsubiria for a long time. Lakini yani kulia like bro.
Mimi msanii yupo.
Mi Breezy mwanangu akitua siku moja hapa Bongo yani tiketi hata kiasi gani nitafight niweze kuipata nikamcheck. Kwa sababu performance zake zinakuwa noma sana, kwa sababu Mnyamwezi ana dance, anaimba, yani anafanya kila kitu on the stage. So labda Breezy for me.
Mimi ukiniambia alive, msanii gani ambaye akija nitalia, nitakwambia baadaye baadaye, lakini wewe pia unaweza ukatuambia kupitia 0683 80 29 66.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye akishuka Tanzania kutokea Unyamwezini unaweza da machozi yakakutoka kwenye performance yake kama hii ya Asake ambapo Miss London alikuwa analia wakati akiperform.